Unyanyapaa na ubaguzi dhidi ya wahisiwa ugonjwa wa Marburg ni mojawapo ya mambo yanayokwamisha jitihada za kupambana na ugonjwa huu. Hali ya unyanyapaa dhidi ya mtu aliyeugua na kupona ugonjwa wa Marburg au anayehisiwa baada ya kutangamana na mgonjwa wa Marburg huchochea tabia ya watu kuficha dalili au madhara mengine wayaonayo kwa lengo la kuepuka ubaguzi. Na matokeo yake yanaweza kuwa ni watu kuogopa kujitokeza kutoa taarifa mapema kwa uchunguzi na matibabu kwa sababu tu ya kuhofia kunyanyapaliwa au kubaguliwa kwenye familia, mahala pa kazi au kwenye jamii kwa ujumla. Wanafamilia kuogopa kutoa taarifa za uwepo wa mwanafamilia mwenzao mwenye dalili za ugonjwa wa Marburg kwa kuhofia familia yao kunyanyapaliwa au kutengwa. Hatupaswi kumtenga wala kumnyanyapaa mtu yeyote aliyeruhusiwa kutoka karantini baada ya kuhisiwa kuwa na ugonjwa wa Marburg, kwani mtu anaporuhusiwa kutoka karantini huwa tayari amethibitishwa na wataalamu kuwa hana ugonjwa wa Marburg. Vile vile, hatupaswi kumnyanyapaa au kumtenga mtu aliyeugua na kupona ugonjwa wa Marburg, kwani kabla ya kuruhusiwa anakuwa ameshathibitishwa na wataalamu wa afya kuwa amepona na hawezi kumwambukiza mtu mwingine. Anaweza kuendelea na shughuli zake za kiuchumi na kijamii kama kawaida. Sote kwa pamoja hatuna budi kuungana kuitokomeza tabia ya unyanyapaa na ubaguzi. Jikinge na Marburg, iweke jamii yako salama. Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma.